Bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa EMTV Online? Bwana, leo nipo katika mitaa yangu ya kujidai na nimekutana na watu ambao kidogo sijawaelewa. Naona wametupigia nguo ambayo ni amazing sana, alafu ina rangi tofauti na watu wengine ambazo wamevaa. Wenyewe wamevaa nguo za kufanana. Lengo kubwa la kuwaita hapa bwana, tunataka tujue sababu gani wenyewe wamevaa nguo za rangi ya kijani tofauti na watu wengine waliopo kwenye huu mtaa. Cha kufanya just come. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani sister?
Kwa majina naitwa Idaya Faila Amanya, yaani jina maarufu ni Mwanamtindoji.
Mwana mitindo OG. Okay. Sister, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Sifa.
Unaitwa Sifa?
Ndio.
Ah, naona leo upo vizuri. Nani kakudesign hizi style ambazo umevaa?
Aise, mpenzi wangu.
Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia naona mpenzi?
Ndio.
Ah, basi sio mbaya bwana. Mimi nafurahi kusikia hivyo. Sister, mbona kasi sikuelewelewi hivi? Shida nini?
Hakuna shida.
Hakuna shida. Unaitwa nani?
Bebeti.
Bebeti. Naona nao umependeza leo. Asante, sio mbaya. Bwana, Faza habari za saizi?
Habari nzuri rafiki yangu.
Naona upo na timu yako. Ni timu yako au ni kitu gani ambacho kinaendelea?
Hiyo ni kweli, hiyo ni timu kabisa ya MEMA SOLIDARITY, ni shirika ambalo si la kiserikali, ni shirika la kujitegemea ambao wakimbizi wenyewe walijitahidi toka mwaka 2012 ambapo waliunda hii shirika letu hapa.
Sawa, tunahitaji kujua kwa nini nyie wote hapa amevaa nguo ya rangi ya kijani.
Hii ni nguo ikitaka kusema kwamba ni uniform ambayo wafanyakazi na wanamemba wote wa shirika letu MEMA SOLIDARITY uwaga wanavaa kwa kutofautisha na mashirika mengine.
Okay. Sawa, tunataka kufahamu kwamba lengo kubwa la nyie kufungua au kufungua ili nani mnaita Solidarity, MEMA SOLIDARITY. Lengo lenu kubwa ni nini?
Hongereni sana kwa swali. Ni kwamba kisha baada ya mbeba maono kiongozi wetu DANI ambaye tunakuja kumsindikiza kwa leo ya kutathmini dalili za watoto gisi wanavyoishi hapa kambini Nyarugusu kwa kukosewa haki, na kwa upande wa wanawake hivyo hivyo kunyimwa haki zao, ndo alibuni sasa kitu kama hiki ambacho kinaitwa MEMA SOLIDARITY kwa sababu ya kusapoti watoto na akina mama, hasa kutetea haki za akina mama na zile za watoto.
Okay. Kwa hiyo unaweza kuniambia kiufupi maana solidarity ni nini?
Naweza kutafsiri mema. Mema ni lugha ya Kiswahili. Mema ni mema tu, mazuri. Ni mazuri tu.
Ni haki gani ambao nyie kama solidarity kwa mwanamke mnazingatia sana kwa upande wenu?
Asante sana. Mema inazingatia haki za akina mama. Mwanamama ana haki ya kusikilizwa. Mwanamama ana haki ya kutenda chochote kile, kama vile upande wa kiume nao hivyo hivyo. Kama vile wanaume wana haki ya kusikilizwa, wana haki ya kubuni mambo fulani hivyo hivyo, kwa upande wa wanawake hivyo hivyo wana haki hizo za msingi.
Vipi sasa kama hizo haki zenu zisipozingatiwa, mnachukua jukumu gani nyie kama solidarity?
Hivyo sasa ndo tunasimama kidete kama vile MEMA, kwa sababu lengo letu ni kutetea haki za wakina mama, na kama tutasimama kidete kwa ajili ya kuzitetea, tutafika hapa kwenye vyombo vya sheria ili kutetea haki ya mwanamke.
Sawa, naona mpo maeneo haya na amesema kwamba kuna mtu ambaye amekuja kumsindikiza. Ni mtu gani ambaye mmekuja kumsindikiza nyie kama nyie hapa na jopo lenu?
Tumesema kwamba jopo letu linafanya sisi tusimame hapa ni kwa sababu ya kuja kumsindikiza kiongozi wetu. Nimetangulia kusema kwamba yeye ndo mbeba maono, anaitwa DANI Amani, na ameneemika kwa system za hapa kambini. Ametoka kwenda kufanya safari ya kwenda Marekani.
Kwenda Marekani?
Kwenda Marekani kweli.
Ah, isiongereni sana. Sawa, nyie mmepata neema kumpeleka kiongozi wenu kwenda Marekani. Na ni kitu gani ambacho mnajivunia kutoka kwa kiongozi wenu ambaye ameondoka kwa sasa hivi?
Ni kweli tunajivunia mambo mengi kwa kutoka kwa kiongozi wetu. Yaani kiongozi wetu kwanza tunamtegemea sana. Ni mtu tuseme mahili, ni mtu mwenye kujali watu sana. Isitoshi ni mtu mbunifu. Na anapokwenda Marekani tunajua kwamba unajua Marekani ndipo kitovu cha ulimwengu kimo kwa sasa hivi. Na anapofika pale naona kutakuwa opportunity nyingi sana kwa niaba ya shirika letu MEMA SOLIDARITY.
Vipi kama atawaangusha sasa?
Siamini, kwa sababu ni mtu ambaye tumekaa naye hapa toka mwaka wa 2012 mpaka sasa hivi. Ni mtu ambaye tunamwamini, hajatuangusha toka mwaka wa 2012 mpaka sasa hivi. Tunamjua yeye ni nani.
Awane, kuna swali nimesahau kuuliza hapa. Solidarity ilianzishwa mwaka gani?
Tumesema Solidarity Mema imeanzishwa mwaka wa 2012.
2012.
Yeah.
Basi sio mbaya, mimi nimefurahi sana kupiga story na wewe. Na unaweza kuniambia hao waliopo huku nyuma ndo wanafunzi au ni katika orodha ya watu ambao wanafundisha hiyo Solidarity au ni wahusika wakuu katika Solidarity yenu?
Unaona timu kama hili si kusema kwamba ni wanafunzi, ni tayari ni wafanyakazi. Tumefanya nao kazi hapa na walihusika kwenye kitengo chetu cha kilimo, kwa sababu MEMA inahusika na masuala ya kufanya miradi mbalimbali ikiwemo elimu ya watoto, na unapoona upande wa chini pale kuna hata wanafunzi. Hapo tulifungua madarasa ya elimu ya Kiingereza ama ya mafunzo ya Kiingereza, hapo wanasoma watoto. Na hao vile vile tuko na mradi wetu wa kupanda mboga mboga kwenye mashule. Hao ndo wafanyakazi wetu. Hii ndo timu ambayo tunaiona kwa sasa hivi.
Okay, sasa shule yenu nyewe inapatikana wapi? Ili watu tupate kuifahamu na tuitembelee. Inapatikana wapi?
Asante sana. Hapa kuna shirika ambalo limetuhifadhi, lingine ambalo tumeomba majengo pale kama vile SMU kati ya village ya I1 na H1. Hivyo hivyo tulikuwa pale kwenye msikiti wetu wa Kiislamu wa E1, A1. Ndo pale kabisa, ukifika pale tupo.
Kwa hiyo pale mtu akifika ni kwa urahisi na uhakika kusema kwamba akifika pale anasaidiwa kwa kila kitu kuanzia kwenye swala la kusoma, kusomea lugha na mengine.
Kwa kweli vyote vipo, hasa upande wa watoto. Unajua kwamba shirika letu kama gisi nilivyosema mwanzoni linajikita kutetea haki ya watoto na akina mama. Tukaona watoto hawatoachwa hivyo. Tukaona kwamba baadhi ya haki za watoto elimu imo. Tukaona kwamba tufungue elimu, tufungue ndani shule ya Kiingereza pale. Ukifika pale utakuta watoto wa kuanza miaka 5 hadi 14 wapo kabisa wanasoma, wako feel free.
Okay. Sawa, leo mnamsindikiza ndugu yenu anaelekea Marekani. Ni neno gani ambalo unaweza kuambia kwa yeye aliyopo humu nchini Tanzania na hao ambao wako Marekani?
Mpaka sasa hivi, ndugu mtangazaji, nina kigugumizi kwa sababu ni kama vile tumeachiwa, timu lote limeachiwa na mtu muhimu sana. Na unajua wanaume huwa wakifa kiume, lakini tungekuwa na upande wa kike kuna mara tungekuwa tunadondoza hata nini machozi. Lakini acha niseme hiki kwamba nimtakie safari njema na mafanikio mema. Naamini gisi alivyo yeye na gisi ambavyo tumeshirikiana naye, siamini kwamba ametuacha. Ametuacha kimwili, lakini kikazi na kiroho tuko pamoja naye.
Basi huyu ndo kiongozi wenu ambaye ametangulia. Kwa sasa Solidarity imebaki kwenye mikono ya nani?
Solidarity imebaki kwenye mikono yangu hapa ambayo nimeongea na wewe na timu lote hili ambalo uliona kwenye Wesentivo, na tunashirikiana na wengine wapo hapa kambini. Yaani tuseme kwamba ijapokuwa kiongozi amekwenda, yeye ni mbeba maono, najua kwamba atakwenda kugonga milango, na bado timu iko hapa kambini, tunaendelea kufanya kazi.
Sawa, wewe ndo kiongozi wa Solidarity kwa sasa. Ni plani gani ambazo unazo kwa muda huu?
Plani hazijakwenda kombo kabisa na zile za mbeba maono wetu. Hapo tutazidi kuendeleza tu kutetea haki za akina mama na za watoto wetu. Na kuna miradi baadhi ambayo tunayafikiria kama vile kwa upande wa wanawake tunafikiria endapo tutapata sapoti nyingine, tunafikiria kufungua shule au nani center ya ufundi cherehani.
Okay, asante. Unaweza kutupa neno gani kwa EMTV Online?
Hata tuseme kwamba EMTV tunashukuru sana kuja kutuoji, na acha tuwatie moyo, muwe na moyo kama huu wa kushirikiana na mashirika ambayo kwa sasa hivi inahusika na masuala ya nani ya watoto na pia na kina mama hususan. Acha tuseme kwamba shukrani sana kwa sababu hamujasaulika ndugu zenu wakimbizi.
Asante. Basi sio mbaya bwana, ulikuwa nami kipindi chote ndugu mpenzi mtazamaji wa EMTV Online. Naitwa 0925. Cha kufanya usisahau kusubscribe channel yetu ya EMTV, kushare na kulike. Niseme bye.